Jambo la maana, jambo ambalo linaeleweka kwa sababu kumbuka Canavaro ni mwanasoka na soka ni mchezo wa umri, na Canavaro kacheza muda mrefu na kwa mafanikio. Kwa kuna wakati unaweza kusema ili uheshimike, unatakiwa ustaafu kwa heshima. Usisubiri mpaka ifikie watu waseme ondoka. Inabidi uondoke kwa moyo wako ukiwa bado unahitajika. Hiyo ina maana sana. Yeah. Najisikia poa kwa sababu hii inathibitisha kama mkoa wetu unaweza kushindanisha kwa vitu vingi, lakini kuna vitu ambavyo huwezi kushindanisha nao. Kwa mfano swala la football, mimi naamini Morogoro ni kama sio namba 1, 2 au 3 ipo kutoka Kigoma labda na mikoa mingine ya soka, lakini Morogoro ni namba 1 labda. Kwa kwangu mimi najisikia fahari sababu wadogo wa nyumbani kwetu wanafaa vizuri, na hii ina maana kwamba pia mji wetu unachangia uchumi kupitia michezo kwa vijana kama hao kufanya vizuri. Kumbuka mechi nyingi, kuna mechi ambayo Samuel Eto'o alimpa jezi, alimkaba mpaka Samuel Eto'o akiwa katika fomu yake nzuri kwa Barcelona akampa jezi. Kwa sio jambo dogo, yaani anamuelewa kihivyo. Na wengine kama kina Kichuya naona hadhi zao zinazidi kuendelea. Ila Canavaro katengeneza historia. Kwa nadhani kwangu ni jambo kubwa. Nafikiri hapa ni kidogo, takiwa zaidi ya hapa kwa sababu sio kama katumikia Yanga, katumikia taifa pia. Kwa mchezaji wa taifa ilibidi aenziwe zaidi ya hivi ilivyoenziwa. Lakini mpaka hapa tunashukuru watu wa Morogoro wameonyesha kukubali na wamejiunga kumsupport Canavaro. Yanga kama Yanga nafikiri wamefanya jambo jema kwa mtu ambaye ni mchezaji wa timu wa taifa, na Simba waliohudhuria imeonekana leo ni kitu cha michezo, cha kimichezo zaidi kuliko ushabiki. Kwa Canavaro alistahili heshima aliyopata.